Ahnafa. Jamani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwenye darsa ya leo ambayo ni darsa ya historia, nimeomba na ndugu zetu wengi kwamba alau ninyumbulishe kidogo habari ya Almuadhamu Almuhtaram Abul Abbas Al-Khidhri alayhi salam. Kuna siku hapa nafikiri kuna ndugu zetu walimuulizia kwamba katajwa labda kwenye vitabu vya hadithi nini. Nakumbuka nilikuonyesheni kwenye At-Targhib wa Tarhib ya Ibn Mundhiri kwamba kazungumzwa na habari zake ni mashuhuri, sema kwa sababu za miaka mingi basi zinakuwaga mara nyingi za mkato mkato, lakini hata baadhi ya wanachuoni nafikiri sijui kama niligusa ile habari, lakini wamesimulia wengi kwamba alionekana siku ya mazishi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wa masahaba wengi waliothibitisha kwamba siku ile alihudhuria mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyu bwana mkubwa huyu. Na katika ile sauti ambayo kuna wakati walihtilafiana kuhusu kumuosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, wamuoshe au hapana? Na wengine wakakhtilafiana, je, wamuoshe katika nguo yake bila kumvua nguo, amuoshe akiwa na nguo yake, kanzu yake? Basi ile ikhtilafu Ibilisi aliitumia laanatullahi alaihi, akapiga mnada hapo hewani akasema, la taghsilu Muhammadan fa innahu tahirun, msimuoshe Muhammad, huo ni tahara. Sawa. Wakasikia sauti hapo hapo, bali ghisuruhu, muosheni, faqad ghusilatil anbiya'u qablu, mitume waliwahi kuoshwa kabla yake, naye ni mmoja katika wao, muosheni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika yale maelezo anasema Sayyidina Ali ibn Abi Talib akasema, wa kwanza alokuwa anakwambieni msimuoshe mtume yule ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Huyo anaokuambieni muosheni mtume kwa sababu mitume walioshwa kabla yake ni Al-Khidhri alayhi salam. Atadiruna mani hadha, nani mnamjua? Sa innahu akhukum Al-Khidhri alayhi salam, alisema huyo ndugu yenu Khidhri alayhi salam. Kwa hiyo habari yake kuwa yupo ni mashuhuri na wanachuoni wengi wameashiria huko, isipokuwa sasa baadhi ya ndugu zetu walio wengi wanaomba kidogo habari yake alau ikunjuliwe zaidi. Vitabu vinaandika habari za huyu bwana nusu nusu. Mara chache sana kukuta kitabu kimeandika habari yake kuanzia mwanzo wa jambo lake mpaka mwisho kabisa. Kwa hiyo kuzichukua taarifa zake inabidi uchukue kitabu hichi kiasi, uchukue kitabu kile kiasi, uchukue kitabu kile kiasi, ukichanganya unapata taarifa nzima. Basi unaingiana kwa watu wa elimu za hakika hawa, nao pia unachukua kwao kiasi, basi namna hii, kwa sababu ni mambo ya siku nyingi. Historia inaturudisha nyuma kabla ya Nabii Musa alayhi salam, na wanachuoni wengi wameonyesha ramzi yao kwamba huyu bwana ni kati ya Nabii Ibrahim na Nabii Musa, hapo katikati alayhi salamu, ndio kipindi chake. Na wanahistoria baadhi yao wanatujulisha kuhusu bwana mkubwa huyu kwamba habari yake ni katika nchi ya Misri, na nyumbani kwao katika mitaa hiyo ya Misri, mji wa Alexandria. Kwa namna ninavyofuatilia na mudha zake, huyu bwana na huyu ndugu yake ambaye walikuja kuwa marafiki wakubwa, mfalme Dhulqarnaini. Hawa ni watu wa mtaa mmoja. Baadhi ya wanachuoni wanasema kuna undugu kati yao, lakini watu wengine wanasema kuna ujirani na Uislamu tu basi. Sasa historia inatusimulia kwamba walikuwa majirani baba zao, yaani mzee Malkani ambaye ndo baba yake Al-Khidhri, kama tulivyokuwa tunasoma jina lake hasa anaitwa Balia Ibn Malkani. Wengine wanasema ni Baliano Ibn Malkani, basi ni sawa tu, unaona. Na huyu ndugu yake Dhulqarnaini baba yake anaitwa Kahtani. Dhulqarnaini baba yake anaitwa Kahtani. Sasa kilichotokea ni kwamba watu wawili hawa walikuwa majirani, watu wa itikadi na imani moja. Huyu mzee Kahtani alikuwa mtaalamu sana wa dawa, mitishamba, elimu hizi za astronomic, mpaka masala ya elimu za kinyota. Sawa, Alikuwa bingwa sana wanasema watu kuhusu masala ya elimu za kinyota. Na Mzee Malkani yeye mswalihina wa kawaida, lakini majirani. Huyu mtaalamu sana, anakusudiwa na watu kutoka miji, wengine wanasema nchi mbalimbali, kwa jinsi alivyokuwa hodari wa tiba. Baba yake mzee Dhulkarnain. Sasa katika jumla ya kazi zake za kupiga zile shakli, aliwahi kupata siku moja katika utafiti wake nyota ameiona kubwa sana katika kupiga ile mistari yake, lakini ikamjulisha ile elimu yake kwamba katika huo mwaka ambao wapo kuna nyota itakuja kutoka siku moja mbinguni kubwa sana kama mwezi. Ile nyota itaonekana kwa muda mfupi tu kama dakika 5, halafu itapotea tena. Sasa ule muda itakapotokeza ile nyota, mtu akiiwahi wakati imetokeza akaiona, halafu akenda akamuingilia mkewe, basi mkewe atashika ujauzito, watazaa mtoto wa ajabu mwenye shani kubwa na mambo ya ajabu sana. Huyu mzee alivyopiga zile shakili zake zikamjulisha hivyo katika elimu ya nyota, akaandika ile tarehe iliyomuonyesha ile elimu yake kwamba hiyo nyota inatarajiwa kutoka na mwezi. Sasa kaweka alama kwenye mlango wake wa nyumba ili asisahau. Kilichotokea ni kwamba siku hiyo ambayo yule mzee imegota katika elimu yake kwamba inaweza ikatokea hiyo nyota siku hiyo, basi amefanya kazi kubwa sana kutwa nzima kitibu watu, akihangaikia na mambo ya watu na nini. Ilipofika jioni akamwambia mkewe, napumzika, napumzika, lakini mke wangu kuna jambo kubwa sana leo. Elimu yangu ilinionyesha huko nyuma kwamba siku kama ya leo Mungu akijalia usiku mwingi, sijajua ni saa ngapi, maana ilionyeshwa tu ni usiku wa leo, itatoka nyota moja mbinguni kubwa sana kama mwezi. Ikitoka itaangaza dunia nzima. Muda ule inapotoka ile nyota, basi tukiingiliana tutapata mtoto wa ajabu atakayefanya kuweka rekodi za kujulikana duniani na historia yake kubaki. Sasa mimi nimechoka kwa sababu ya kuhangaika na mambo ya watu kutwa nzima, nalala. Kama nitatokea kupitiliza, wewe fanya kitu kimoja, kwa sababu mimi nimechoka. Akamwambia mke wake, kaa nje ya nyumba uangalie angani, upeleleze hilo jambo kama litatokea, kwa sababu ndivyo nilivyoona katika elimu yangu. Lakini kama itatokea, basi ina maana kile nilichokiona kuhusiana na hilo tukio kitakuwa kweli. Kama itakuwa nimeona vibaya, haitotokea. Hizi ni elimu za kawaida, watu wanazitumia sana. Kwani si hata sasa hivi kuna wakati mnatangaziwa duniani hapa kwamba jua litapatwa siku fulani, usiku saa fulani. Wazungu wana mavi matakoni wanatangaza hivyo, halafu inatokea kweli au uongo? Sinatokea. Sasa kama ikiwa imetokea, si ndio walichokuwa wamesema? Tena wakati mwingine wanasema mwezi kabla, tarehe fulani usiku kuanzia saa fulani mpaka saa fulani mwezi utapatwa. Sasa wajue watu hawa ambao hawana hata Mungu anayemjua wa kweli wakamfuata, wanajua kwa ilmu tuna uhodari wa kuchambua mambo na kuyazamia mambo deeply. Halafu ushangai kuja kujua shekhe na mwanachuoni na mtu mcha Mungu. Kwa hiyo mama, kwa sababu ya kule majangwani usiku baridi huwa nyingi, akakusanya kuni akawasha moto uwanjani ili akae arekireki yale maelekezo ya mumewe, labda ataiona hiyo nyota ikitokea aende akalalwe akaingiliane na mumewe. Samahani, sina lugha nzuri sana, ili wapate yule mtoto kama ilivyoonekana. Sasa jirani yao ndo mzee Baliano na mkewe kadhalika. Kwa hiyo yule mama usiku alipowasha moto, jirani yake anaona ndugu yetu kawasha moto pale uwanjani, kwema kweli, sije kaa kuna tatizo. Akamtuma mkewe, hebu nenda angalia, manake ninayomuona pale kama mkewe, hebu kafuatilie, kwema, isije kaa ndugu yetu ana shida, si hatuna habari, tunalala. Basi mke wa mzee Baliano akaja, mke wa mzee Malkani akaja akamkuta rafiki yake, bwana, vituko gani tena? Vipi unaota moto usiku mwingi uwanjani peke yako? Yule bwana kama kawaida wanake ambia, ndugu yangu, kuwa mke wa mganga ndo mtihani wake.
Huyu bwana anadai nikae hapa niangalie angani tu, kuna nyota itatoka leo kubwa kuliko mwezi au kama mwezi. Ikitoka ile nyota itaangaza dunia nzima, lakini muda wake ni mfupi, labda dakika 5, 6, 7. Sasa kaniambia niangalie, nikiiona tu basi niende ndani tukaingiliane, tutapata mtoto. Naam, basi hadithi ilianzia hapo kwenye mtoto wa ajabu. Mama yule akapokea taarifa kutoka kwa rafiki yake, akarudi. Alivyorudi akamwambia mzee, kuna habari ya kuchekesha kule. Dokta amemwambia mkewe angalie angalie angani, leo kunaweza kukatoka nyota moja kubwa kweli kweli, itawaka dunia nzima, itakuwa nyeupe. Huo muda nyota ikitokeza, mtu ukilala na mkeo, basi mnapata mtoto atakuwa na rekodi ya kutambulika na kutajika duniani ya ajabu. Sasa kumbe mwenzangu ndio chanzo cha kukaa pale nje, katumwa na mganga mumewe aangalie angani, kama nyota ikitokea tu aende ndani akafanye kazi ili watafute mtoto. Mzee Malkani akamwambia kama ikiwa maneno hayo ni ya kiganga tu, bahati mbaya si kweli, ina maana nyota haitotoka. Lakini kama ikitoka, basi na huo utabiri uliokuwa umefuatana nayo hiyo nyota utakuwa ni kweli. Na we toka nje kapeleleze nyota. Akamwambia mkewe na mzee Malkani, na wewe toka vile vile ukapeleleze nyota. Maana yake kama itatokea kweli, basi na mambo yanayohusiana na hiyo taarifa itakuwa ni kweli. Mama yule akatoka. Sasa kilichotokea, nyumba zao ni jirani, lakini sio sana. Huyu aliona aibu kwenda kwa yule kukaa na yule mwenzake, kwa sababu ataona kwamba nitaonekana kama nimeiba tukio, kwamba baadaye sisi kujua wenzetu wanasubiri nyota na sisi tumeenda kujifeteka hapo jirani yao. Hapana. Sasa akatoka nje ya nyumba, baridi sana jangwani miaka hiyo, unaona, na desturi ya jangwani mara nyingi kunakuwa hivyo. Akatoka. Asa alivyotoka hakwenda tena kuenda kule kwa mwenzake kwa sababu ya ile aibu ya kuonekana watakuwa wameiba nini tukio. Akaamua kubaki nje ya nyumba yao tu. Sasa pale anauona moto wa mwenzake kwa mbali, lakini yeye haonekani akiwa pale nje, akakaa hapo nje. Tofauti iliyotokea ni kwamba huyu mama anapigwa baridi sana hapa nje kwa sababu yeye kakaa bila kuwasha moto. Kwa hiyo baridi inafukuza usingizi. Mwenzake ana moto pale, anapata ujoto ujoto, akasinzia. Kwa hiyo kilichotokea kwamba ile nyota ilitoka kweli. Ilipotoka kweli, mtu wa kwanza kuiona alikuwa sasa ni mama Al-Khidhri ambaye ni mke wa mzee Malkani. Yeye ndo kawa wa kwanza kuiona. Mwenzake kule alikuwa anaburudika na ule ujoto joto, kasinzia. Unaona? Kwa hiyo huyu mama akawa kaiona, akakimbia ndani kumwambia mzee, nimeiona. Babu akamwambia weka. Unaona? Wakawa wa kwanza wao kufanya lile tendo la ndoa, na ndio mtoto alotokeza katika tendo lako leo hilo ni huyo Al-Khidhri alayhi salamu. Yule mama pale alipokuwa anaota moto, kweli Mungu alijalia alishtuka, lakini wakati kashtuka nyota imeshatoka tayari. Kwa hiyo alhamdulillah bado haijazama, kakimbia ndani. Mzee, nilisinzia lakini nyota nimepata fahamu, nimeshtuka, iko tayari hewani na bado haijazama. Mzee akasema hata hivyo hatujakosa sana, tumeukosa wakati ulifadhila tu ule wakati bora, lakini maadamu ipo bado. Nao wakafanya. Sasa kule kwa mzee Katani walichofanya wao ndo akatokea huyu bwana Dhulqarnain. Huku kwa mzee Malkani ambako ndo wamewahi kabisa tukio, katokea Al-Khidhri. Mmoja Mungu akammilikisha akhera yote, yule mwingine Mungu akammilikisha dunia yote. Angalia uhodari wa Mungu katika kupanga. Huyu alowahi tukio Mwenyezi Mungu kamfanya mfalme wa masala yote ya akhera katika zama zake hadi sasa. Tutakuja kuangalia baadaye. Yule alochelewa tukio lakini kaliwahi akawa mfalme wa dunia yote. Hawa mabwana wamezaliwa katika kijiji kimoja, mji mmoja, wakakuwa pamoja kama marafiki. Hamasa zao, utendaji wao, elimu zao, ufuatiliaji mambo ni pamoja, mpaka Mungu kwa shani yake walipokuwa wakubwa wakapata fikra sasa za kushikamana pamoja na kutengeneza nguvu ya kuimarisha imani ya Mungu wa kweli.
Mungu lazima atangaze kwa gharama yoyote na watu lazima wamfuate. Wamepata hamasa ya kwamba watu kwa nini wanamwabudu Mungu kwa hiari, kana kwamba jambo la ibada na kumkiri Mungu ni jambo la hiari, wakati hili kihaswa hasa ni jambo la nguvu. Mtu anatakiwa amtambue Mungu wake na amwabudu inavyostahiki, anataka hataki. Kama Mungu akitujalia tukiwa na nguvu ya kufanya hivyo, ni afadhali tufanye. Mungu katia taufiki katika itikadi yao na nia na madhumuni yao, ndipo watoto hao wawili wakafanya mshikamano kama muungano, sijui tuseme nini, ushirikiano, umoja, wakalifanikisha hilo. Mwenyezi Mungu aliwasaidia wakaweza kukusanya jeshi la kutosha la vijana, wakahamasishana, wakakubaliana kwamba liwe ni jeshi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda sana azima yao hiyo. Namna gani alifanya anajua mwenyewe. Lakini huyu bwana nani, mtoto wa mzee Dhulqarnaini ambaye mtoto wa mzee Kahatan ambaye ni Dhulqarnaini alikuja kuwa mfalme wa dunia nzima, lakini chimbuko lilianzia harakati, sawa, uhamasishwaji, kusimama, kufungamana pamoja, kushikamana na kuliamsha hilo lilianzia Misri. Naona waliweza kupiga kampeni nyumba kwa nyumba, vijana kwa vijana, mpaka wakafaulu. Kwa kauli moja, huyu bwana alikuwa mfalme Dhulqarnain, waziri wake mkuu huyu Baliano Ibn Malkani ambaye mashuhuri Al-Khidhri. Naona huyu Dhulqarnaini watu wanakhtilafiana sana kuhusu jina lake. Naona kwa sababu bahati mbaya ya historia yake, kwa sababu alikuwa mfalme, wazungu nao wakaivamia, wakaivuruga. Unaona, jua wazungu kama kawaida yao hawatakagi kitu kisichokuwa chao kunawiri na kujulikana. Unaona, kwa hiyo walivuruga hiyo historia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini taarifa za kuaminika na ambazo ndizo hasa tunazozifuata katika historia kwamba huyu ni Alexander. Lakini sasa Alexander yenyewe wao wakatengeneza wa kwao, wakatengeneza na historia ya kwao, mradi tu ionekane. Lakini dini yetu inasema hivyo kwamba wafalme waliotawala dunia wakubwa kabisa walikuwa ni wawili Waislamu, Nabii Suleimani alayhi salam na huyu Alexander, sawa, ambaye jeshi lake ndio lile jeshi lililojenga katika jumla ya maajabu yaliyofanyika duniani, ule ukuta uliokuwa China kule unaosikia the Great Wall, sawa, kwa sababu bwana katika kwenda kwake duniani akisambaza dini, lakini alishauriwa na Al-Khidri kwamba tuwe na mahala ambapo ndio makao yetu makuu, ambapo hapo sasa vita zinapiganwa, lakini kutokea hapo safari zinaendwa, lakini kutokea hapo ndo wakakubaliana kwa pamoja, wakafanya ile ngome ambayo iko China inaitwa the Great Wall. Huo ni ukuta ambao wanasema makadirio yake ni maili 1400 kitu kama hicho. Yaani ni ukuta. Ukuta sio huu mnani, ni ukuta ambao umejengwa ndani humo kuna vyumba vya kuhifadhi chakula, kuna maghala ya silaha, na huko juu kumetengenezwa kitaalamu kuweka silaha askari wakorofi wa kushambulia maadui kutoka mbali na jirani na hivi. Ukuta maili 1400 na zaidi. Wengine wanasema 1800, wengine wanasema 1300, Allahu wa rasulu alam. Lakini moja ya vitu vya ajabu viko duniani hivi sasa ni hilo liukuta hilo ambalo limejengwa kubwa mno kuweza kuhifadhi askari hata milioni 60, kwa sababu huyu bwana alikuwa safari yake katika kusambaza Uislamu duniani akizunguka na askari milioni 60 wenye silaha, wenye mazoezi ya kijeshi ya sawa sawa. Kwa hiyo inabidi wanahitaji chakula kingi na wanahitaji gharama kubwa sana, ndo alitengeneza ngome inayoendana na watu namna hiyo. Huyu ndo yule bwana ambaye Qur'ani inamzungumza kwamba alikusudia kuzunguka dunia nzima kueneza Uislamu, na mahala popote alipokuta kikwazo akapingwa. Alipingwa sana na wapagani na watu wa dini zisizokuwa za Uislamu, aliwakunguta na jeshi yake hiyo, anaweka Uislamu, anaendelea mbele.